Unasikia mazee, Luhya Council of Elders sasa wanaambia viongozi wote kutoka Western wenye wamechaguliwa wako kwa serikali wajichuje, wajoin DAPK kwa sababu au kukua kwa gava haisaidii region yao. Na hawa Luhya Council of Elders wana argue that anytime viongozi from a region wako kwa gava inafaa ikuwe wananchi wanapata maendeleo. Lakini sasa hao viongozi au Luhya Council of Elders wakiangalia wale elected leaders ile kitu wanafanya hawaoni kazi yao, wanasema ni kupraise serikali ya amri jeshi wakiwa wameongozwa na Innocent Mugabe. Sasa Innocent Mugabe huyu ni MP wa place inaitwa Likuyani. Unanipata? Sasa huyu MP, hawa Council of Elders wamekuwa wanamchapanisha, wanasema ati kazi yake ni kupraise Ruto, kazi yake ni kusema ati kuna maendeleo imefanyika huko hivyo pande ya Likuyani, lakini hakuna hata moja. Kazi ni kukuja kulaunch mamradi za PR, alafu wanaingia ingia na pesa, hakuna anything ina happen. Sasa ujue saa hizi mazee ni ngori juu mpaka sio Likuyani MP pekee alikuwa anachapanishwa, mpaka Rao. Our Council of Elders wanaambia Rao that 2027 hata asijaribu kucampaign 2027 kabisa, asijaribu kufikiria ati kuna votes any atapata kutoka kwa the Luhya community. Na this is because ati the Luhya community for the longest time imekuanga mazee ina supporting Rao, lakini Rao na ODM hawatakangi kabisa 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 mazee kusaidia Waluhya. Unanipata? Na ujue saa mazee ikikamni kwa hii vita ya kufukuza ODM uko hivyo kwa Waluhya ni vita inakaa ni kama sando inaenda kuzoza. Unacheki hawa ni Council of Elders wametokelezea. Ujue pia Salasya ye pia amekuanga anasema that mradi yake ni moja. Mradi yake hata apart from kukuwa president, mradi yake ni ku make sure that ODM imefukuzwa pande ya Western. Unanipata? Na pia ujue George Natembeya, ye kwanza our Council of Elders wamesema that George ndio very soon wanaenda kumcrown kama spokesperson wa Waluhya. Ye pia amekuanga anasema vile Waluhya wanafaa kushikana pamoja mazee in unity. Unanipata? Uangani very bad. So sijui kama Ford Kenya hiyo mtaa itaweza kupiga DAPK ama ni DAPK mazee ndio yenye itaweza kupiga Ford Kenya ama ni namna gani? Unanipata? Na sijui saa nyinyi watu wenye mko huko hivyo Likuyani, nyinyi wenyewe wa Likuyani, sababu ukiuliza MP wa Likuyani anasema kuna maendeleo. Sasa wananchi wa Likuyani, hebu naulize hiyo mtaa kuna maendeleo? Unanipata? Like iko, unaweza angalia kitu yoyote hivi mazee useme iko like iko, si ndio? Tuchapiane mazee tujue ni namna gani. Na pia Boni Khalwale yeye pia amekuwa anachapanishanga bado tu Rao na Ruto. Boni Khalwale anasema that 2027 ni lazima wachague serikali ile yenye ita make sure wanapata shares zao, kwa sababu Boni Khalwale amekuwa anasemanga for the longest time that kuna 30% in terms of shares yenye Waluhya walifaa kupatiwa, lakini after vile broad based ilikuja ika happen, hizo maganji zilienda kwa baba, hizo maganji hazikuenda kwa wale Waluhya wenye walifaa wapatiwe shares. Ni maganji ama kuna kitu ingine?